Miaka yote huwa tunaomba maombi kwa ajili ya mihimili ya nchi yetu. Tunaomba kwa ajili ya serikali, tunaomba kwa ajili ya bunge na tunaomba kwa ajili ya mahakama. Lakini leo tumeongeza item ya nne, tumeombea uchaguzi kwa sababu tunajua mwaka huu kuna uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa. Tumeona hilo ni jukumu letu kuombea kwamba Mungu aweze kutuwezesha kupata viongozi wazuri. Tuwatie moyo watu wa madhehebu yetu washiriki kwenye chaguzi zote, kwa sababu hiyo ni haki yao. Na kama ambavyo mwaka wetu wa mwaka huu tunauita mwaka wa haki ya mtu, kwa hiyo ni haki ya kila mtu kupiga kura na kuchagua kiongozi, kwa sababu wasipofanya hivyo watachaguliwa na watu wengine, na hata kama wakichagua watu wabaya wataongozwa tu na hao wabaya, kwa sababu hawakuwa tayari kuenda kutumia haki yao ya kupiga kura.
Kwa habari ya wanawake wenzangu, nina washauri tu kwamba wajitokeze kwa wingi kwenye uchaguzi, na pia si kujitokeza tu kwa uchaguzi, lakini wajitokeze pia kuwania nafasi katika serikali za mitaa. Wanaweza wakawa wenye viti, wanaweza pia wakawa wajumbe, kwa sababu mfano mzuri kwamba wanawake tunaweza ni rais wetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ninaomba, natoa wito kwamba kwa wanawake wote tujitokeze kuwania hizo nafasi bila woga.
Mimi kama mwimbaji wa nyimbo za Injili, kwa mwaka huu 2024 ambao Mungu ametupa neema, kati ya wale ambao amewawezesha kufika na mimi nimefika, ninalo jukumu la kufanya. Jukumu langu la kufanya kwanza ni kuiombea taifa langu, lakini sio tu hivyo, kutoa elimu kwa taifa langu juu ya nchi, yani mtu kupenda nchi yake, lakini mtu kupenda serikali yake, lakini mtu kuiombea nchi yake kwa matukio makubwa ambayo yanakuwa yako mbele yetu, hususani mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi ule bila neema ya Mungu kusimama hatuwezi. Ninaamini watu wengi wameangalia kwenye nchi za wenzetu vitu vinavyoendelea baada ya uchaguzi. Sisi Tanzania tutaki kufika huko.